Karibu katika kipindi chetu leo, tunazungumzia masuala ambayo yamekuwa ya kushtua na ni masuala ambayo wananchi wamekuwa wamejiingiza na kujihusisha na ni mambo ambayo ni ya kushangaza sana. Mpenzi mtazamaji, kina dada ambao unaona hapa sana sana huwa katika sehemu ile ingine ya town wanajifanya wanaomba. Kama saizi wamekuwa wamekuja kurelax kidogo, baadaye ule atajifanya yeye ni kipofu, alafu huyu atamshikilia mkono waanze kuomba pesa. Na ukiangalia hapa wako wazima kabisa. Swali ni je, jambo kama hilo ni mzuri kweli watu kuweza kushiriki kufanya kitu kama hiyo? Na ni kitu ambayo inadhalilisha ama kuweza kuleta nini mbaya katika. Ukiona ameweza kuamuka, ameenda kutafuta ile kijiti ambayo atakuwa anaitumia baadaye kuingia kwenye traffic jam. Na acha tusikie maoni ya huyu. Toa maoni. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunazungumzia masuala ama tabia zile ambazo watu wanafanya na ni tabia ambazo sio mzuri, na utapata mara kwa mara ukitembea huku town unapata watu wanaomba pesa, ukajiuliza kweli uweze kuwasaidia. Na hakika Wakenya ni watu ambao wanapenda kusaidia. Mara kwa mara utasikia umesimamisha ukaambiwa uweze kununua lunch na vitu kama hivyo. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, ni wananchi nilikuwa nishazungumza nao. Hawa ni wananchi ambao huwa baada ya kukaa hapa wanaenda kuomba pesa kwenye traffic. Ukiwa kwenye traffic jam mara kwa mara utasikia wanakuomba pesa. Jamaa huyu anajifanyanga kipofu na sasa amekuja kukaa hapa. Mpenzi mtazamaji, acha tuweze unajua hakuwa anajua siku ya leo tunaweza tukampata. Acha niweze kusikia maoni yake. Vipi mkubwa? Vipi? Mbona unaombanga pesa na wewe si kipofu? Boss, ni jambo la kushtua sana. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Leo tunazungumzia masuala ama zile tabia ambazo Wakenya wamekuwa wakifanya na tabia ambazo sio mzuri, tafuta za kutafuta hela kwa njia ya mkato ama vile vile kwa njia ya ulaghai. Na wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, hawa ni wananchi ambao kukiweza kukuwa na jam ama traffic kidogo, baadaye utaona wameingia kwenye traffic, wanaanza kuomba pesa. Jamaa huyu hujifanya kipofu na vile vile mwanadada huyo anamshikilia. Kuna bakuli kwa hapa ndani. Hiyo ni tabia mzuri kweli. Acha tusikie maoni ya huyu jamaa. Mbona unafanya hivyo? Madam, mbona mnafanyanga hivyo?
Ushainikuta wapi?
Wananchi ambao wamezoea kupata pesa katika kwa sababu ama kupitia njia za mkato ama vile ukipenda njia za ulaghai, na ni jambo ambalo tumeweza kuliangazia usiku ama siku ya leo kuweza kujua ni kwa nini watu ambao ni watu ambao wako vizuri, wanaweza wana afya, wanaweza fanya kazi vizuri, lakini unapata wanaweza wakalaghai watu wakajifanya kwamba sio watu ambao wako na afya. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona wanaenda ndio watu nilikuwa naongelea kuhusu na ni kama wameshaweza kujua. Leo hii tumeweza kuzungumzia ama kuweza kuangazia swala ambalo ni swala limeweza kufanyika katika jamii yetu, na swala la kwanza ni mambo ya watu kuweza kupata pesa katika njia ya mkato ama ulaghai. Jamaa wako na afya mzuri, lakini wanajifanya kwamba hawayuko sawa ili waweze kuchangiwa. Na mpenzi mtazamaji, jamaa ambao naongelea, mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimeweza kukuja hapa katika jiji kuu la Nairobi CBD ili kuweza kuangazia mambo na wananchi ambao unaona hapa. Baadaye kukisha kuwa na traffic ama vile unaweza penda kusema msongamano wa magari, utaona wameingia wameanza kuomba pesa katika magari, na ukiangalia wako ubuheri wa afya. Jamaa anajifanya kipofu, lakini hapa unaona wametulia, wanangoja traffic wakati itakapokuja waweze kuingia ili kuweza kuomba watu pesa, na ni jamaa ambao wako na afya mzuri. Acha nisikie maoni yao. Vipi mkubwa, mbona mnafanya hivyo?
Mzuri. Aje?
Mnaomba watu pesa na mko sawa kwa traffic.
Siku gani? Uliona lini?
Unakumbuka mkubwa?
Uliona lini?
Wewe unakumbuka mkubwa?
Acha kuongea kitu ya kudanganyana bwana.
Ati?
Usidanganyane, usipatane false information.
Mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani umeweza kujisikilia kinaga ubaga wameweza kueleza ya kwamba ni kitu ambayo huwa wanafanya na wako tayari kubadilika, lakini wanaomba waweze kupatiwa.
Acha kushika hizi kamera. Nani? Acha kushika hizi kamera, sawa?
Nikiripoti hapa Nairobi CBD, mimi wenyu Nicky Big Fish.
Umesikia?
Mimi wenyu Nicky Big Fish.
Umesikia nani?
Ni Frank.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu katika hii makala ambayo tunazungumzia ama kipindi chetu ambayo tunazungumzia njia za mkato ambazo wananchi huwa wanazitumia ili kuweza kupata pesa. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao nilikuwa naongea kuhusu ndio hawa. Ukiwa unatazama pale nyumbani, hawa ndio wale wananchi nilikuwa nasema huwa wanangoja msongamano wa gari ukikuja ama traffic jam, wanaingia huko kuweza kuomba watu pesa. Huyu madamu hujifanya ni kipofu na ule anashika bakuli, wanajifanya ni kipofu, wanaomba watu pesa. Lakini hivi sasa jamani, ukiangalia wako na afya mzuri, wako sawa kabisa, lakini wanafika katika msongamano wa magari wanajifanya hivyo, na ni jambo ambalo limekuwa la kushtua na tumekuwa tukiwafuata ili kuweza kubainisha kwamba ni watu ambao wako sawa. Acha nisikie maoni yao. Mbona mnafanya hivyo?
No, is this ile nini yenyu ya nini? Ya NASA or something?
Mpenzi mtazamaji, karibu katika swala ambalo tunazungumzia la leo. Ni swala ambalo ni wananchi ambao wanajifanya kwamba wao ni vilema na baadaye wakaishia katika mabarabara ili kuweza kuomba pesa, ila hali wako na afya njema. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao wanaongelea ndio hawa. Hawa ni wananchi ambao utawapata katika traffic jam wakiomba pesa, ukadhani ya kwamba ni vilema. Madamu huyu anamuona hapo ameshangaa sana, nimejuaje yeye anafanya hiyo kazi. Na jamaa ambaye unamuona hapa, mpenzi mtazamaji, tuongea na watu nyumbani,
Hmm?
tuongea na watu nyumbani, hiyo kitu, hiyo kazi unafanya.
Kuhusu kazi gani?
Mpenzi mtazamaji, ukikumbuka ya kwamba ile habari tulikuwa tumeweza kuiangazia, huyu ni mmoja wa wale watu ambao wanaenda kwenye traffic jam wanajifanya ni vipofu ama kilema. Jamaa huyu sana sana huwa ana tabia kama hiyo sana, alafu wanaomba watu pesa ile hali ako sawa. Hata ukimwangalia ako sawa kiafya, ako vizuri, ni mtu amechangamka, ni mtu anaweza fanya kazi akapata pesa bila mambo mengi, lakini ameishia kufanya ama kutafuta njia za mkato ili kuweza kujipatia pesa. Kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa nini unafanya vitu kama hizo?
Hakuna.
Unapenda tu
Kama gani?
hiyo kuitisha watu pesa na ukisema wewe ni kilema?
Nilisema wapi?
Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia, ameweza kukubali na amesema ako tayari kubadilika iwapo watapatiwa mbinu mbadala ya kufanya kazi na serikali. Kiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Amini usiamini, tumeweza kufanya makala yetu ya leo ya ufichuzi na mwanadada ambaye unamuona hapa, mpenzi mtazamaji, ni yeye ni huwa anatafuta zile pesa ama anaenda katika traffic jam wanaitisha pesa. Na pia madamu huyu tulikuwa tushazungumza na yeye, amesema ya kwamba yeye huwa anaenda katika traffic jam kuomba pesa, lakini leo ameamua atawacha. Na pia vile vile yule madamu nilikuwa nimeshasema ya kwamba huwa anaenda katika traffic jam, anasema aweze kusaidiwa na pesa. Hata saizi anaenda kwenye traffic jam, unamwona saizi anaweza kuenda, anaenda kuweza kutafuta zile hela. Karibu katika kipindi chetu cha leo, tunazungumzia mambo ambayo ni wananchi wamekuwa wakifanya ya kupata pesa katika njia ya mkato, ama vile vile ukipenda ulaghai. Mtu anajifanya ni kilema, anachangiwa baadaye na kumbe yuko sawa, anaenda nyumbani akiwa sawa kabisa. Na mpenzi mtazamaji, mfano mzuri ni huyu jamaa ambaye unamuona hapa. Huyu jamaa ambaye unamuona hapa, baadaye katika barabara ya Uhuru Highway utampata akijifanya yeye ni kipofu ili aweze kuchangiwa, na ila hali yeye ni jamaa ambaye ako na afya mzuri, hata ukimwangalia ni jamaa amechangamka, lakini jamani anajifanya yeye ni kipofu ili aweze kuchangiwa pesa. Hata jamaa ambao wako hapa walikuwa washamchangia hizo pesa na akijifanya yeye ni kipofu. Hata tusikie maoni yake. Kwa nini unafanya tabia kama hiyo?
La hasha, sijafanya kitu kama hiyo chochote.
Do you think it's right what you're doing?
I haven't done it, so I can't judge whether it's right or wrong from my perspective.
Jamani mpenzi mtazamaji, ukiwa pale nyumbani nauliza, ni jambo mzuri? Ni swali ni je, watu kama hawa wanafanya tabia kama hiyo, kuomba watu pesa ila hali wao wenyewe wako sawa, ni jambo la kushtua sana. Ama unasema vipi mkubwa? Ushamchangia? Watu washakuchangia jamani. Jamani, tumepata watu washamchangia. Ukiangalia katika mfuko wake ameweza kuweka bakuli Baadaye jam, anangoja jam iweze kujaa hapa aweze kuingia katika kazi.